Kuna vitu viwili ambavyo unaweza fanya ikiwa chuchu zako zimeziba. Cha kwanza ni utachukua maji ya kawaida utayapasha moto kidogo, kisha utaongeza chumvi kidogo, kisha utafute taulo or a very clean cloth ambayo hutumii, then utafanya kuziosha zile chuchu zako, na ni vizuri unaziosha at least kama ni mara mbili au tatu kwa siku, na baada ya siku mbili tatu zile chuchu zitaweza kufunguka na ile tatizo litaweza kuisha. However, kama tatizo hilo lilikuwa limekuwa zaidi, chuchu zako zimeziba na unaona kuwa chuchu zimevimba kidogo na unapata na mwasho na pia zinauma, ni vizuri ukatembelea hospitali, utapewa antibiotics au dawa za kuua bakteria ambazo zitaweza kuua bakteria, zitaweza kusaidia na utaweza kuzimeza wakati huo huo unapoziosha zile chuchu zako. Kuna vitu vinne au vitano ambavyo unaweza kuvifanya ili kujizuia na ugonjwa wa maziwa au chuchu zako kuziba au matiti yako kuziba. Cha kwanza ni kutovaa sidiria ambazo zinabana na kutovaa nguo ambazo zinabana, na hii itazuia ile pressure na build up ya pressure katika matiti. Cha pili ni kutokula vyakula vyenye mafuta mengi, kutokana na kuwa kula vyakula vya mafuta mengi mara nyingi husababisha maziwa yakawa mazito kabisa na mara nyingine itasababisha chuchu zikaziba. Cha tatu, kupunguza msongo wa mawazo, kutokana na kuwa kuongezeka kwa stress au msongo wa mawazo mara nyingine huinterfere na mfumo wa kinga mwili wako, hivyo basi kusababisha zile chuchu zikaziba. Cha nne na ambacho ni muhimu sana katika swala hili ni kumnyonyesha mtoto wako mara kwa mara. Kwa mfano, kama unamnyonyesha mtoto wako asubuhi saa 5, saa 7 na kitu kama kile, ni vizuri kurudia ule utaratibu katika yale masaa, na hiyo itaepusha maziwa kuweza kujaa katika matiti yako. La mwisho, ikiwa wewe ni mtu wa kukamua maziwa, ni vizuri pia uzingatie muda. Kwa mfano, kama unakamua asubuhi saa 2 na tuseme saa 7 mchana, ni vizuri uhakikishe hiyo saa 2 asubuhi unakamua, saa 7 unakamua, hivyo hivyo uwe na utaratibu unaojirejelea. Na ukikosa kuwa na utaratibu ambao unajirejelea, mara nyingi utasababisha maziwa kuziba chuchu na hivyo basi kusababishia ugonjwa wa maziwa ambao mara nyingi husababisha mtoto kukosa kunyonya. Ikiwa umefaidika katika video hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zinazofuata.